Baada ya Mbosso Khan ambaye anajulikana kama Mbwana Yusuf Kilungi kunyamaza kimya kutoka atoke WCB Wasafi, amekuja na mapya na watu walikuwa wameshangaa Mbosso ameweza kuenda wapi, but saa hii Mbosso yuko back na ameweza kurelease official logo ya channel yake ama ya music yake ambayo inajulikana kama Khan Music, ambayo itakuwa ni kama Wasafi record label ama Konde Gang ambayo inafanya vizuri, na logo kitu ya kwanza imeweza kutisha sana, na design pia ya logo imeweza kufurahisha watu wengi na wengi wameweza kumpongeza Mbosso Khan sana. Na kuna kitu ambayo ameachilia kama nyimbo pale, kuna mtoto pale anaweza kuongea pale ndani ya that video imeandikwa welcome to room number 3. So hatuwezi jua room number 1 ilikuwa gani. Inaweza kukua number 1 ilikuwa ni ya Moto Band, number 2 ikakuwa ni Wasafi, na sasa hivi yuko kwenye Khan Music ambaye ni kampuni yake. So anaambia watu wa welcome to room number 3. Na sasa hivi Mbosso after amerelease ile official logo, watu wanasubiria waone ni nini next inaweza kukuja, but Mbosso Khan ameweza kupatia watu matumaini kwa ngoma zake mbali kutoka kwenye WCB Wasafi. So na watu walikuwa wana complain sana, wanasema Mbosso huenda akakuwa alinyamaza, Mbosso this, Mbosso that, but sasa hivi amerudi na kishindo sana, na tunategea tuone ni ngoma gani ataweza kurelease kando ama nje ya record label ya Wasafi, itakuwa namna gani na ni nani wataweza kuproduce ile sound. So tunasubiria tujue ni sound gani ambayo Mbosso ataweza kutokea nayo, manake sometimes unapata wasanii wanajirenovate vizuri na wana come up na ideas zingine kila wakati kuchao. So tunasubiria Mbosso Khan ndio tuweze kuona ngoma ambazo zitakuwa zikitoka kwenye record label ambayo ni ya Khan Music, ambayo ameitanisha record label yake na jina yake. So tunasubiria kwa hamu sana ndio tuweze kuona ngoma ni gani zitaweza kutokea, na watu wameweza kumpongeza sana Mbosso Khan, ikiwemo ni Diamond Platnumz, wameweza kumpongeza sana kwa hatua ambayo amechukua ambayo ni safi. Kuna rumors ambazo zilikuwa zinasema Mbosso Khan alikuwa pia wakati alitoka kwenye record label walisema hakuweza kulipishwa pesa yoyote, lakini kichini chini kuna wengine waliweza kusema Mbosso aliweza kulipishwa but akaweka kimya maneno iende chini kwa chini. So hatuwezi jua ni nini inafuata. Kitu tunajua tunasubiria Mbosso Khan ndio aweze kutoa tracks ambazo ni hatari sana na mangoma ambazo zimeweza kukuwa zinasubiriwa sana na wasanii ama friends pia ambao ni wa Mbosso Khan. Tunasubiria sana. Mbosso Khan ni jamaa ambaye amebobea sana kwenye bongo music kama uandishi pia anapiga vizuri, anapiga something like Kiarabu pia. Ni ngoma zake zina mtiririko fulani ambazo zinaweza kupata large numbers, zinazoweza kutoka sana. Na East Africa Mbosso ni mia kwa mia ameweza kushika watu sana hapa East Africa na kujulikana kwa mashairi yake ambao huwa anatunga kwenye ngoma zake. So tunasubiria kabisa tuone ni nini itaweza kukuja next. Type kwenye comment section tuambie logo ambayo ni official logo ya Khan Music ambaye ni Mbosso Khan, au tuambie kama iko safi ama unaionaje, ama mnaona namna gani mafans wa Black Mind Production, Mbosso ataweza peke yake bila WCB ama hawezi? Type kwenye comment section hisia zako kuhusiana na Mbosso kufungua record label yake mpya, utuambie. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.